Naitwa Joseph Thomas, natoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Sisi kama vijana tumekuwa na kongamano la vijana ambalo linafanyika katika parokia ya Swaswa, ambalo kongamano hilo limeanza kuanzia jana siku ya tarehe 23. Tumekutana hapa siku ya jioni, ambalo litafanyika mpaka Jumapili. Limeunganisha vijana kutoka Dodoma, Kondoa pamoja na Singida. Sisi kama vijana tunapanga kukutana kwa ajili ya kujadili mambo yetu kama vijana, changamoto, mafanikio, lakini pia kuweza kujuana, kujua walau katika parokia zetu, parokia gani ziko katika jimbo letu, lakini pia kuweza kubadilishana mawazo ya hapa na pale, kwa maana ya kwenye mawazo ya kawaida, lakini pia kwenye swala la Mwenyezi Mungu. Lakini pia nisisitize kwenye swala la vijana. Vijana tumekuwa na changamoto kubwa sana. Tunapoitana kwenye makongamano tunakuwa hatuji kwa wingi. Tumekuwa tukisingizia mambo mengi sana. Tumekuwa tukifanya mambo ambayo sio ya msingi. Swala la Mwenyezi Mungu tumeliacha, tumeacha kabisa, na hatufikiri kwa kesho yetu itakuwaje. Kwa sababu sisi kama kanisa tunajua kabisa leo hii kuna watu wakubwa, kuna watu wazima ambao wametutangulia. Kesho, kesho kutwa kanisa litabaki na nani? Kwa hiyo tunatarajia tuwe tunapata walau vijana kwa wingi ili tuzungumze mambo yetu kama vijana kwenye upande wa kumjua Mwenyezi Mungu. Sasa tumekutana kama vijana. Tumekutana vijana hao ambao tutajadili mambo ya kimungu, tutajadili mambo ya kwetu ya kawaida ya kusonga mbele.
Mimi majina yangu naitwa Victorina Matei, natoka Jimbo Katoliki la Kondoa, Parokia ya Roho Mtakatifu jimboni. Kwa kweli vijana siku zote ni furaha tunapokutana. Basi kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwa ajili ya kumtukuza na kumpendeza Mungu. Kwa yetu tulioimba leo katika ibada takatifu iliyoadhimishwa na Padri Muhindi, tumekutana vijana wengi na imekuwa ni ya muda mfupi sana kufanya mazoezi ndani ya takriban dakika 30, lakini tumefanya vizuri sana katika ibada. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mimi binafsi matarajio yangu naweza kusema namshukuru Mungu kwa yale, kwa sababu tuna imani kwamba tunapoanza mwaka ni kila mtu lazima awe na kalenda ya mwaka kwamba mwaka huu namuomba Mungu niweze kufikia matarajio yangu, nipate mafanikio mazuri. Vijana kama sisi VIWAWA ni chama cha vijana wafanyakazi wa Katoliki. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima vijana tufanye kazi sana kwa bidii, tumuombe Mungu ili tuweze kufikia matarajio yetu. Kwa hiyo kwa vijana wengine ambao pengine kwa namna moja au nyingine changamoto za vijana ni nyingi sana, tuzidi kumwomba Mungu. Kikubwa zaidi tufanye kazi, tusibaki mitaani tunalalamika ajira hakuna, mambo ya hapa na pale, lakini maana hasa ya kijana ni tusimame tufanye kazi, kwa sababu tuna imani Mungu ametujalia nguvu. Tuache zile notions za kusema kwamba mimi nikikaa tu nyumbani na nacheza kamari, sijui nafanya nini, kwa sababu hata hiyo pesa unayopata ni kwamba lazima ufanye kazi ndio uipate. Je, ni wapi unapata pesa kwenda kuchezea kamari? Lazima utakuwa ni kijana ambaye pengine umelelewa katika maadili mazuri, lakini umefika sehemu kwa ajili ya uvivu ulionao umeamua kupotoka na kufanya mambo mengine tofauti na ni kinyume na maadili. Wito wangu kwa wazazi, cha kwanza kabisa mara zote tukae na vijana wetu. Tunajua kuna changamoto kubwa sana kwa sasa hivi, dunia imeharibika sana. Si mtu mwingine anayeharibu dunia, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo wito kwa wazazi, tukae sana na vijana, tujaribu kuwashauri na kuongea nao kila mara. Ujumbe mahususi wa kongamano letu la kanda ya kati kwa maana jimbo kuu Kondoa, Dodoma na Singida unasema, inuka, nimekuteua uwe shahidi wa yale uliyoyaona. Unatoka Matendo ya Mitume sura 26 aya 16. Na nyongeza kidogo, sio kuona tu na kusikia. Tunatakiwa tulisikie neno na tulitii. Kwa hiyo tunaishi katika kusikia, kuona na tunatakiwa tutekeleze yale tunayoyaona na kuyasikia katika mema. Tumeteuliwa Na tumeinuka, ndio maana tuko pamoja hapa kwa ajili ya kongamano. Na vijana wengine wasiwe wanyonge kuona kwamba hawajaweza kushiriki na sisi. Tunajua ni changamoto mbalimbali, ni Mungu ametoa nafasi kwa kila mtu. Tunapa matumaini, tuna imani kwamba kwa sababu sisi kanisa Katoliki mara nyingi tunaandaa makongamano, kwa hiyo tuna imani kwamba wakati mwingine wataweza kushiriki. Tutakayojifunza pia tutaweza kuwashirikisha na wawe watulivu kabisa na wasiwe na unyonge wote.
Karibuni katika kongamano la tatu la kanda ya kati Dodoma. Mwaka juzi tulifanya kongamano jimbo la Kondoa kwa mara ya kwanza, tulikuwa vijana 215, lakini jimbo mwenyeji alikuwa na vijana 188. Jimbo la Dodoma tulikuwa vijana 23, jimbo la Singida wakawa vijana 4. Lakini mwaka jana tumefanya kongamano letu la pili, tulikuwa na jumla vijana 469. Jimbo la Singida lilikuwa lina vijana 447, jimbo la Kondoa lilikuwa na vijana 19 na jimbo la Dodoma lilikuwa lina vijana 3. Mwaka huu tunafanya kongamano letu la tatu katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Jimbo mwenyeji ana vijana 132, jimbo la Kondoa lina vijana 32, jimbo la Singida hatujapata mshiriki mpaka sasa hivi. Jumla kuu tuna vijana 164. Tujipigie makofi tafadhali. Basi baba, hawa ndio vijana ambao tumeungana nao katika kongamano letu la tatu, na imani leo jioni tutakuwa tuna mdahalo. Basi baba, tunakukaribisha sana, na vijana wote baadaye tutagawa karatasi kwa ajili ya kuandika maswali mbalimbali. Mababa atakuwepo hapa kwa ajili ya kutujibia. Mapendo sana. Jambo lingine nilikuwa napenda baba mshauri, popote ulipo, naomba usimame vijana wakuone tafadhali. Baba mshauri yule kule nyuma, tupige makofi. Asante kwa kushiriki na sisi. Mama mlezi popote ulipo, mama yetu kipenzi sana, tupigie makofi. Viongozi Jimbo Kuu Katoliki la Kondoa popote mlipo, naomba msimame mpunge mikono. Kondoa, mwenyekiti hatujakuona jimbo la Kondoa, hujasimama. Mwenyekiti jimbo la Kondoa haupo? Yes, yule pale. Viongozi Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma mkiongozwa na katibu wenu hapa, basi mnipigie makofi na wenyewe makofi sana. Wengine wana majukumu ya kikazi, wengine wamekaa kule nyuma. Lakini viongozi wa kanda ya kati ya Dodoma popote walipo, tunaomba wasimame wapunge mikono wakiongozwa na mimi mwenyewe katibu. Yes. Asanteni na vijana wote, naomba tuliofika sasa tujipigie makofi ya nguvu. Wanakwaya mmetisha, mmejifunza kwa dakika kama 40 hivi, lakini mmeimba kama mpo wote kwa miezi mitatu hivi. Tuwapigie makofi tafadhali wanakwaya. Mmeimba vizuri sana, mmeimba vizuri sana. Lakini tuwapigie makofi walimu wetu waliojitoa muda wao wakatupigisha dakika 10 pale, lakini tumeiva. Tuwapigie sana makofi walimu wetu. Ya makofi mengi sana kwa waandishi wetu wa habari waliofika siku ya leo. Misa zetu zimekuwa live, baadaye tutajiona sasa YouTube wapi kule tumekuwa tunaimba, tunatoa sadaka, tunafanyaje. Makofi mengi sana kwao kwa kujitoa.